Hawa ndio tutasukumana sukumana na wao kwa upendo wake Mwenyezi Mungu kwa upesi. Sasa nataka niulize watu. Nimepewa watu hawa na wazazi niweweze kuelekeza sasa katika viapo na hayo mengine kwa upesi. Kuna mtu katikati yetu kabla hajawaunganisha wazazi wamekubali, anaweza pinga ndoa ya Miriam na Timothy kuhalalishwa rasmi? Kama kuna mtu angeinua mkono tu. Nitakuona, macho yangu ni mazuri na uwe na sababu mzuri, sababu sawa sawa. Kuna mtu kama huyo? Kuna mtu kama huyo?
Hapana.
Inyuothe ije ona inyuĩ gũtirĩ. Nĩ mwahoteka biũ nĩ njamba ĩno. Timothy amewaweza kuwaweza. Athiĩ na mũndũ no wake. Haya, thank you kwĩ Ngai. Niseme hivi na nisikizwe sawa sawa. Nisikizwe, maana sasa ni kuhama na ndoa ni kuha. Yeyote yule ako hapa na ama hayuko hapa. Na nimeuliza maana hii ndio siku yao ya kuunganishwa ndoa rasmi. Na kumekosekana mtu asisimame, hakuna mtu yeyote amesimama, na kusipatikane kutoka leo na kuendelea.
Amen.
Na atakaye simama baada ya hii na kuwa na maneno, na ulaaniwe. Nimeuliza mbele ya madhabahu, hakuna mtu ambaye amenena. Amina. Sasa ni laana utakaopata. Na Bwana wasaidie. Thank you very much. Sasa nataka niulize Timothy na anapewa apewe chombo Tony, mshikie. Sasa sitaki mwingine. Tuliambiwa simu zisiwe nyingi hapa ndio video yao itoke sawa. Ni vizuri kutii. Na kama utachukua hizo zingine utakaa kando kidogo usi. Timothy, imefika wakati ambapo ni wa kuunganisha na mke wako wa ndoa. Naamini wewe ndiye uliuliza Miriam, si ni kweli? Niendelee kukuunganisha na Miriam ama kuna kitu umefikiria? Kuna kitu alikufanya ukakumbuka ukasema haya ya ya ya. Idei kati ya. Heka undu waririkana. Niendelee ama nisiendelee? Timothy, si tumpigie makofi. Timothy anasema niendelee. Mrs. Tony Miriam. Na naelekea sasa kuunganisha rasmi. Kuna jambo pengine ulikumbuka ulifanywa na Timothy na moyo wako umesikia haya ya ya. Ya ndo haya nirie. Na ndo hau. Ndaiguaga. Karirikana hado. Oh, ninyo mwauga. Kuna kitu pengine umekumbuka ukasema ya kwamba nisiunganishwe na yeye. Kuna kitu kama hiyo. Niendelee ama nisiendelee? Asante. Baba wetu wa mbinguni, ni asante kwa sababu ya matendo yako yaliyo mema na hata yaliyo makuu sana Jehova. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya upendo wako. Umekuwa mwaminifu na mwema sana Bwana. Wakati una wakati wa Bwana tunapoendelea, naomba utawale wa Roho wako na nguvu zako na mamlaka yako. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Karibia kidogo hapa Timothy. Karibia Miriam hapa. Sasa mimi unajua naona bado amefunikwa. Na wewe sema niendelee. Singekwambia umfunue kama ungeniambia niendelee. Ni yeye, ukimwangalia hivyo ni yeye. Niwe uria kana. Niwe andũ arĩa matucenjanagia. Labani athire agicenjeria Jakubu. O rĩrĩ mũneanire rĩ, kũrĩa araikaraga rĩ, nĩgetha oke ũmũthĩ rĩ, to kũneirwo sister yake. Ndorera mũndũ ũnjĩre kana nĩwe. Nĩwe, bonjĩre kana nĩwe. Nĩwe. Haya, kĩhingũrie, ũthiĩ tuone. Mũndũ nĩwe. Timothy amesema ni tick. Ni shwari. Mũndũ nowe yule ambaye aliona ni yeye. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ni yeye, nataka tu umsalimie na sio kiss, umuhug, ushoke mureke. Hiyo tu peke yake. Ndikwenda ũndũ ũngĩ. Amen. Haya ni hatari. Haya ni hatari. Haya. Asante kwa Mungu wa mbinguni. Timothy apewe chombo. Nataka niambie.
Kama yuko tayari kukula kiapo. Are you ready?
I'm very ready.
Je, Timothy Supeo Munge, umekubali kumchukua Miriam kuwa mke wako wa ndoa takatifu siku ya leo?
Nakubali.
Makofi jameni. Je, utampenda kama mkeo wako katika maisha yako yote?
Nakubali.
Je, utamtunza na kumjali kama mkeo wa ndoa yako?
Tamtunza, mjali.
Tupigie makofi. Tupatie Mrs. Tony. Je, Miriam Wanja Kung'u, unakubali siku ya leo kumchukua Timothy Supeo Munge awe mume wako wa ndoa wa maisha yako yote?
Yes, nakubali.
Ongeza ka volume kidogo.
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda kama mumeo wako katika maisha yako yote?
Ndiyo.
Ka volume kidogo.
Ndiyo.
Namba 3. Je, utamtunza na kumjali kama mumeo wa ndoa yako takatifu?
Nitamtunza na nitamjali kama mume wangu.
Tupigie makofi. Baba wetu na Mungu wetu, nasema ni asanti kwa uwezo wa jina lako takatifu na teule. Asanti maana kando lako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uinuliwe na uabudiwe ni kwa sababu matendo yako ni haki na kweli. Wapendwa hawa Bwana wamekubali ya kwamba waunganishwe katika ndoa takatifu na ikajulikane juu mbinguni ya Baba. Uabudiwe na uinuliwe na upewe sifa unaposhuka kuyafanya ndoa yao wawe mwili mmoja na roho moja. Roho Mtakatifu uwasaidie kuwafanya kama vile ambavyo wamekiri, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa nataka muangaliane, mkae kama mnasalimiana, msalimiane na mkono wa right right hivyo. Asante. Na umwangalie uso kwa uso. Na Tony utamwambia, utapatia Timothy arudie maneno haya. Mimi Timothy Supeo Munge
Mimi Timothy Supeo Munge
na kuchukua Miriam Wanja Kung'u
na kuchukua Miriam Wanja Kung'u
awe mke wangu wa ndoa.
kuwa mke wangu wa ndoa.
Nitampenda, nitamjali wakati wa shida na wakati wa baraka, wakati wa magonjwa na wakati usio wa magonjwa, hadi kifo kitatutenganisha.
Nitampenda, nitamjali wakati wa shida na wakati wa baraka, wakati wa magonjwa, wakati usio wa magonjwa, hadi kifo kitatutenganisha.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Patia Miriam. Mimi Miriam Wanja Kung'u
Mimi Miriam Wanja Kung'u
namchukua Timothy Supeo Munge
namchukua Timothy Supeo Munge
awe mke mume wangu wa ndoa.
awe mume wangu wa ndoa.
Nitampenda na kumjali wakati wa shida na wakati wa kubarikiwa,
Nitampenda na kumjali wakati wa shida na wakati wa kubarikiwa, wakati wa magonjwa na wakati usio wa
wakati wa magonjwa na wakati usio wa magonjwa, hadi kifo kitutenganishe.
hadi kifo kitutenganishe.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Tuwapigie makofi. Amen. Mtihani wa kwanza wamehitimu, tuwapigie makofi. Kiapo wamemaliza. Tunaenda hatua ingine na pete ziwe tayari, ziwe tayari. Nataka ukiwa umeshika Timothy, ukiwa umeshika mke wako hivyo ambao unaenda kupatia rasmi, nataka umwambie maneno mazuri mawili matatu manne, wakati ambapo ulikuwa unamuuliza, na mpangaji wa pete ajipange.
Umpatie maneno. Tony, mshikie mic. Msimamizi mmoja ashughulikie. Nataka saa hii tuko tayari. Tuko tayari.
Yes.
Wapendwa hawa wakati ambapo walikuwa wanapendana kuna maneno mazuri walikuwa wanaambiana. Eni. Kuna mambo mazuri waliambiana. Na kwa sababu wakati umefika, hata kajina ambacho kalikuwa kanaitana nasikia sawa sawa, nataka waitane sasa kwa uwezo wa Mungu. Sikia hapo wamekula jameni. Eni Timothy, tumwalilie Yoshua.
Mpenzi Miriam, wakati huu na wasaa huu ulipo mbele katika haya madhabahu, unikumbusha siku ya kwanza wakati tulipopatana, kupendana, kuinuana katika haya maisha ambayo tumeishi ya ndoa, tunapoendelea kuharakisha hii ndoa yetu takriban miaka 16 izidi. Nashukuru Maulana mwanzo kwa kutuongoza, kwa kutupa neema. Nataka kuwapa pia katika haya madhabahu kwa ile amani umenipa, upendo umenipatia na kunielewa katika udhaifu wangu.
Why?
Na umeniwezesha kujifanikisha na pia kuniongoza, kunipa mawaidha na kunitatua mahali ambapo nilijaribu maybe kukosea, na yote ambayo yameongozwa na Maulana. Naahidi pia kwenda kuungana na wewe katika ndoa hii, kupenda, kujali, tulivyohubiriwa pia kwa mfupa wako na nyama. Mwishowe ni kushukuru na kuomba iwe ndoa ambayo itafanikishwa kwa madhumuni yetu maisha haya kupitia maombi yetu na kupitia neema yake Maulana. Mungu atusaidie.
Amen. Ameahidiwa mambo mazuri, hajaahidiwa. Ameambiwa asante, hajaambiwa. Mpaka amani mmenipatia. Oh, mawaidha. Wow, okay. Congratulations, Miriam. It's up to you. Acha tusikie. Tusikie.
Sweetheart, Timothy.
Where? Starting paragraph number 1.
From the day we met, you have been a loving husband to me, to my children.
Where?
Umekuwa ukinijali kwa kila hali na jambo. Wakati niko chini, you are there, you are my pillar. Na ninaamini even from today, sababu hii ni mwanzo mpya wa ndoa yetu. Tutaendelea hivyo na kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Na nitakupenda kwa maisha yangu yote. Sina lingine la kusema, kusema tu I love you so much na Mungu akubariki sana.
Ni koma, sio full stop, I believe. Hey, nyandaigua ta ngwarugia. Ucokere. Sasa mnaweza ambiana hiyo maneno yote na mwezi kuhagiana sure, sure. Sure. Timothy nĩ arathugua mũgongo ũcio mũno. Ndirenda athugue mũgongo, ndirĩ ndĩramũnengera rasmi. Rĩu arahutia na haha. Nataka tupewe wimbo wa pete, ndio pete ziletwe. Si kuna kitu mko nayo? Si ngoja DJ. Si kuna kitu mko nayo ya kuunganisha ndoa yenu? Iko. Ndio hiyo naita pete, nisitaje pete na hakuna. Iko. Haya. Tungojee.
Far, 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 far above all, seated with my Jesus. Definitely, I will be singing a new song every time you see me. Definitely, no matter the season, my testimonies overflow in the mighty name of Jesus.
Oh. Ni kweli wako nazo. Nyama ya nyama zangu, mfupa wa mfupa, ndio hizi nimepewa. Nizibarikishe. Baba mwenye enzi mtakatifu.
Watakatifu, wewe ni mwema sana Bwana. Umejawa na rehema na neema zote ni zako Emmanuel. Mikononi mwangu kuna sahihi ya pete ambazo Jehova nimeletewa. Mungu wa mbingu na nchi, wapendwa hao wamekubali kusema ndio, wewe ni nyama ya nyama zangu, wewe ni mfupa wa mfupa wangu. Pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako. Na Baba wetu na Mungu wetu Bwana, mahali ambapo pete hizi zilitengenezewa sikuwepo Jehova Mungu, na kama kuhani wako naomba ya kwamba Bwana Roho wako Mtakatifu mashatalaba rila zina zina laba, ninaomba kuzitakasisha Jehova Bwana. Kuna watu wamevalishwa pete lakini wakakosa kukaanisha. Hawa watadumisha upendo wao kwa miaka ambao wamekaa, wewe ni Mungu, na hata leo wanapohalalisha ndoa yao, wewe ni Mungu. Naomba Mungu wa mbinguni ukazitakase, zishikwe na mikono michafu, zisije zikapotea. Bwana wa baraka na uweza, takasa pete hizi Jehova, kwa uweza wa jina lako Baba. Danieli wakati alitafsiri ndoto alivalishwa pete Baba. Yusufu wakati alitafsiri ndoto, Bwana alipoingia kwa Farao aliwekwa mkufu, aliwekwa pete ya shahidi ya kwamba kuna sahihi. Bwana wa baraka na uweza, wapendwa hawa Mungu wa mbinguni wamezileta, ninazibarikisha mbele zako Emmanuel, isifuatwe na maneno yote mabaya, hata vidole ambazo wataenda kuwekwa Bwana, kuwekana wao wenyewe Jehova, na kuomba na kulilia Mungu ya kwamba hakuna mabaya itakaowafuata katika jina la Yesu. Baba, uilinde isipotee na isishikwe na mikono iliyo michafu. Nazibarikisha kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pete zinakuwaga na maneno wapendwa. Ni vizuri usiende tu kununua pete na unavaa. Usiende tu kununua na unavaa. Kuna uhatari mwingi nyakati tulipo. Sawa sawa. Na kijana amekuja huduma hapa amevaa pete. Nikamwambia hiyo mimi siwezi kuhudumia kabla hujatoa, maana niliona sahihi ya ubaya. Hizi ni za ndoa ya Miriam na Timothy na ziko sawa sawa na zinameremeta. Na mimi ninapoangalia ninaona mmenipatia vyombo ambazo ni round. Round ni kumaanisha nini? Haina mwisho. Kwa hivyo ndoa yenu, kama vile tumesema, kifo ndio itakaowatenganisha, na hivyo hivyo Miriam, msiaibishe ndoa yenu. Usimelete pete iko round. Ama mnajiuliza kwa nini? Hamjiulize kwa nini tunaweka sio box zile zinawekwa, wachana wale wanaweka box. Hii ni ya round. Sawa sawa. Ndio hiyo ndoa yao idumu na isije ikaisha. Haya. Mrs. Tony, nikaribieni tu Tony kidogo, tusiwe mbali. Ama ni video. Sawa, nataka Timothy. Miriam uangalie Timothy na Timothy uangalie, muangalieni sawa sawa. Wewe si ndio ulianza hii maneno, ulichokoza huyu dada. Na najua mama yuko pale, nimemwambia. Wanja na ama maito. Wanja no arathama. Athiĩte. Na ndio gĩtĩkĩrire. Tondũ Timothy nĩwe wanjĩrĩirie oya yake. Unaweza shikiwa na Mrs. Wasaidie. Nilikuwa nataka ushike Timothy atoe ya mke wake yale anajua. Tuone kana aramenya ya mũndũ wake. Niwe hiyo. Huo nĩ ũramenya? Ah, thank you. Ĩkĩra guoko kũrĩkũ? Eh? Are you sure? Haya, inua mkono wa left. Thank you. Inua zaidi watu waone. Kama kemothe ni kwa iguru. Thank you. Timothy sasa anaenda kuvalisha mke wake pete Miriam. Na nataka arudie maneno haya. Elekeza kwa kidole. Elekeza kwa kile kidole. Nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩu? Okay, ũguo nĩ ũramenya nĩ kĩrĩkũ ndũgekĩre. Utateremsha tu wakati ambapo nitakuambia. Sawa sawa? Haya, utamwambia Miriam Wanja Nkongo
Miriam Wanja Kong'o,
na kuweka pete hii iwe ishara kwamba wewe ni mke wangu ni mpendao.
na kuweka pete hii iwe ishara kwamba wewe ni mke wangu nimpendao.
Anza kuteremsha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Makofi. Miriam, chukua mume wako. Haya, muinue, ainue mkono wake vizuri. Oye support. Munendaga support. Ni vizuri huko kwa muthuri ni kurito. Kwenda wa support na niwe otwekirirwo. Haya, mimi Miriam Wanja Komo na kuweka pete hii, wewe mume wangu Timothy Supreme Munge, uwe mume wangu wa ndoa, na kuweka pete hii iwe ishara
Mimi Miriam Wanja Komu na kuweka pete hii, wewe mume wangu Timothy Supreme Munge, uwe mume wangu wa ndoa, na kuweka pete hii iwe ishara
kwamba wewe ndiyo mume wangu nimpendao.
kwamba wewe ndiye mume wangu nimpendao.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho.
Tunaweza shangilia mpaka mahali tumefika. Sawa, imelipuka. Tunaweza shangilia. Watu wanaweza sema ngemi. Agocwo Mwathani. Ninahitaji ngemi cia kahii mwena ũyũ cikoro cicigana?
Ithano.
Cia kairĩtu cikoro cigana?
Ithano.
Wapande hii watasema ya kijana ithano. Tuanze moja, mbili, tatu, nne na tano. Amen, amen. Haya, cia kairĩtu nĩ inya. Moja, acio nĩ mekũrĩte. Mbili, mwena ũyũ na hinya ĩ. Tatu, ya mwisho nne. Wa. Hena mwena wa hotererio. He handũ hena problem. Asante Baba wetu. Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, nasema ni asante. Umekuwa mwema na mwaminifu sana Jehova. Asante kwa sababu ya watoto hao na wanao. Jehova Mungu wa mbingu na nchi, mali tumefika, wewe ndiye Ebeneza. Ninawapatiana mikono yako mikononi mwako Bwana, maana kila umeunganisha hakuna atakayetenganisha. Mfupa wa mfupa na nyama ya nyama zake. Asante Baba kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe na uabudiwe katika jina la Baba la Mwana Mtakatifu. Shikaneni mikono. Wachungaji wasimame. Sasa wanaelekea kusign document ya kusema ni kweli, alafu niwaletee rasmi, si ni kweli? Lakini naomba kabla ya hapo, sisi kanisa letu na wasimamizi wasimame. Kuna ombi la umoja ambalo nasikia Roho wa Mungu anisaidie niombe. Niombe ombi hili. Mtakatifu wa watakatifu, ishie milele, ambao unatawala juu ya kila jambo. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu, na kando lako Bwana hakuna aliye kama wewe. Ufalme wa wafalme, wapendwa hawa Bwana wamekubalika mbele ya watu hawa na mbele yako Bwana. Naomba ndoa hii ambao wameshikana mikono yao, pasiwe roho yote ambayo itaingia kuwatenganisha katika jina lako liyo takatifu. Na Mungu wetu na Baba wetu, Abba Father, naomba ulinzi wa damu ya Yesu. Nakanusha mikono mibaya, nakanusha midomo mibaya, nakanusha kila vituko na sarakasi za shetani. Ndoa hii isiingiliwe na yoyote, ndoa hii isiingiliwe na yoyote, na ikawe ndoa ya amani na takatifu mbele zako Bwana. Pamoja na wachungaji na watumishi wako manabii na mitume, tumedeclare ya kwamba Bwana hii ndoa imebarikiwa kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Naomba sasa wachungaji mnipe hiyo nafasi kidogo,